Uwe umeokoka hujaokoka, uwe Muislamu, uwe mwizi, spiritual world inakucontrol.
Oh, ina control kila mtu.
Kila mtu. Kwa hii barabara unaweza kuta watu wanaendesha Range Rover. Wewe unafikiria tu ni kama mnafanya the same. Hamuko pamoja. Tuko na wale wameelewa ulimwengu wa kiroho zaidi kukuliko.
Yes.
Ndio wako na advantage kuliko wewe.
Yeah.
Kila alipatiwa kutunza ni nyoka kubwa. Hajaiona nyoka kama hiyo. Na ni lazima aipanguze, aioshe. Mtu ameleta mbuzi kwa boma, lakini mbuzi haikuli nyasi. Inakula
Mbuzi taki nyasi.
Inakula chapati, ile chakula wanakula kwa nani? Causes prayers not to be answered ni kitu inaitwa the spirit of disobedience.
Yes.
Watu wengi tunaishi katika roho ya kutotii. Machozi ni silaha. Anybody, ukiona mtu amelia machozi kwa niaba yako, unaweza kuwa unafikiria imesahaulika, lakini hata mbinguni Biblia inasema tuko na kikapu ambacho machozi ya wateule inakuwa pale. Walichimba, wachawi walikuja kafanya na nikaonyesha spot. Hii ndio kitu kinazuia maendeleo kwenye mwezi pata pesa. Ukienda pale, mkienda kuchimba pale, unakuta vitu vimewekwa kwa makaratasi. Maana alipoenda kwa uganga, walifanya matambiko, wakatoa masadaka. Upenda usipopenda, kama huta renounce hiyo madhabahu, inakuanga ni accusation.
Okay.
You can go for 40 days in prayer. You can go for 90 days in prayer. Until you disconnect yourself. Zote hauja renounce zote. Hata ukienda mbele za Bwana, bado zinasimama kama mashtaka. Nimepita accident kama tatu. Gari karol na mimi ndani mara tatu Nissan. Sababu nilikuwa nataka kwenda wakati naenda kuchukua kuhubiri kule Kitui. Mapepo kule zimetumwa hapa kibandeni. Nissan roll mara tatu. Sasa maombi yatakosa kujibiwa kama tuko na vitu hauja renounce sins Kwa maisha yako.
kwa maisha yako. Okay.
Na wewe umeiba mtu pesa. Umekoni watu pesa. Na umepeana maisha yako kwa Yesu. Wewe unafikiria hiyo kitu kama huta renounce, unafikiria utakuwa utashika pesa?
Never. So maombi yako inaweza kosa kujibiwa ukiwa in a wrong altar.
Yes. Wrong altar.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things, spiritual world. We take you from this normal world, we take you there, through stories and testimonies. Kama maybe unasikianga tu life is spiritual na uelewange kwa nini, I believe after umewatch this show ama zingine zenye umewatch, now you understand why do people say life is spiritual. Wacha sasa nikaweza kumkaribisha mgeni ambaye amekuwa hapa sana, and I believe umekuwa ukilearn kutoka kwake. Kama hujalearn kutoka kwa ushuhuda wake mpaka leo, ndugu, hapo inafaa maombi. Tafuta maombi. So, welcome as I introduce my guest to you, Apostle.
Yes. Yes, sir.
How are you, sir?
I'm very fine.
Karibu sana.
Nashukuru.
You look smart.
Nashukuru sana.
Ukiwa ndani ya navy ama navy?
Navy blue.
Navy blue.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru.
Najua umekuwa busy for a while.
Asante. Yes.
Umekuwa mikutano nini, nimekutafuta kwa muda.
Yes.
Nimekuwa nikikukosa.
Yes.
But nashukuru Mungu leo umepatikana.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Najua kuna mengi ya kushare.
Yeah.
Najua kuna wenye wanakujua na wengine hawakujui.
Yes. Yes.
But wale ambao hawakujui wakujue.
Asante.
Yes.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle, kanisa ambalo linapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Hapo ndipo tuko. Ni hata nijitambulisha, nimeoa, niko na watoto watatu na mke mmoja wa kike.
Okay.
Tunashukuru sana.
Eti wa kike.
Wa kike.
Lazima uweke wa kike.
Dunia siku hizi imekuwa ya ajabu sana.
Si ndio?
Kabisa.
Unaweza sema kumbe ni mwingine.
Ni opposite vitu kama hizo.
Si ndio?
Lakini tunashukuru Mungu, Mungu amekuwa mwaminifu na ametenda mema.
Yes.
Vile umesema nimekuwa busy kidogo kwa ajili ya mikutano. Hata Jumapili iliyopita tumekuwa na very powerful meeting ambayo tulikuwa na askofu wetu na watu kutoka mbalimbali wakija ili tukapata tu kumsifu Bwana, tunaitanga Holy Watchers.
Okay.
Na tunashukuru Mungu kazi ametenda.
Okay.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru.
Sa, kwa hii siku nyingine tena.
Yes.
Nimefurahia sana.
Aha.
Najua umejipanga na mambo mengi ya kuongelea.
Yes. Yes.
But kuna mtu anauliza.
Yes.
Kweli kuna kuanga na mambo na
Yes. Yes.
spiritual world? Kwa sababu watu wanasemanga ni jaba.
Spiritual world iko. Very
Kwa sababu kuna mtu unamwambia lakini anamwambia hakuna kitu kama hiyo.
Spiritual world iko.
Vitu vyote vinavyotendeka hata ulimwengu sahihi, maamuzi inafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
There is a world that most of us may not see with our physical eyes. Lakini ina exist, ndio ina control kila kitu. Uwe umeokoka hujaokoka, uwe Muislamu, uwe mwizi, spiritual world ina kucontrol.
Oh, ina control kila mtu.
Kila mtu. Haikuwa kwamba ati kwamba wewe umeokoka.
Tuko Wakristo.
Spiritual world ina manipulate everybody. So it depends. Sasa wale ambao wamepata advantage kushinda hii spiritual world ni wale wamepata uvumbuzi. Kama hizi ma program zote unaziweka katika hii mtandao. Wale wanaofuatilia, hata ninashukuru kwa sababu ukipita comments wanasema mnatufungua macho.
Yes.
People are learning. Na tuko na wale wanafuatilia vizuri wanasema enyewe hii imetendeka. Like we did the other time, ile ilikuwa inasemekana kuhusu marketplace. Unakuta mnasema hii soko yetu ya hapa Ni kile kinatendeka.
Imagine.
So we are not speaking anything outside.
Mahali penye niliogopa ni Njiru na Gikomba.
Yes. Yes.
Comment nyingi za Njiru Gikomba.
na Gikomba. Yes.
Na hiyo ndio barabara unapitanga.
Kabisa kabisa. Na ni kwa sababu wengi wanaonanga tu watu wakifanya biashara. Unaweza ona mtu mwingine anaendelea vizuri, ama wacha tuseme namna gani. Kwa hii barabara unaweza kuta watu wanaendesha ma Range Rover. Wewe unafikiria tu ni kama mnafanya the same. Hamuko pamoja. Tuko na wale wameelewa ulimwengu wa kiroho zaidi kukuliko.
Yes.
Ndio wako na advantage kuliko wewe.
Yes.
So mtu wa Mungu lazima ufunguke uelewe hii ulimwengu wa kiroho tunazungumza, spiritual world iko namna gani.
Kweli.
Na kama haujui, tafuta kujua.
Bas.
Because most of you, you are suffering kwa sababu ya ignorance. So unaona kama hao wanatokanga hapa, kama huyu kidada umesema ameandika kitabu ya watu kwenda kule Gulf. Wengine wanatoka tu hapa blindly. Anaona kama hizi ni stories za jaba. Akifika kule anakutana na first hand kile alikuwa anafanya nini?
Anaambiwa.
Yes. Tuko na lady alikuwa mshirika wangu, tulipokuwa tunazungumza naye nikamwambia usiende kule saa hii, Mungu hataki uende kule. Akasema hapa Sunday, mimi nataka niende. Alipoenda kwa nyumba ya Mwarabu kule Saudi Arabia, kile alipatiwa kutunza ni nyoka kubwa. Hajaiona nyoka kama hiyo. Na ni lazima aipanguze, aioshe. Anasema siku alifunguliwa hiyo room namna hivi kuingia, alifaint. Lakini akaambiwa hakuna kitu kingine. Ni wakati kule sheria za kwenda huko hazikuwa ziko relaxed vile saa hii ziko. Ilikuwa ukienda huko mpaka utimize kile ulifanya nini.
Ulienda.
So the lady alivumilia for 3 months, lakini kile kilimfanya atoke kwa hiyo nyumba, afya yake ilianza kuzoroteka. Na walimnyang'anya mpaka mawasiliano, na ni Mungu tu iliwezekana ile ofisi ndiyo alikuwa imempeleka ikamsaidia. Lakini anasema every day alikuwa anaenda anaosha kinyoka na kinamwangalia.
Na hata wewe hukuona.
Yes.
Before tuanze kuongea chenye unataka kuongea. Hukuona siku ingine?
Yes.
Tukiwa kuna madam alikuwa anaonyesha akiwa anapika hapo.
Yes.
Kuna kinyoka kinazunguka kwa meko hapo. Hukuona ile ya yellow kubwa?
Yes.
Imagine.
Sasa wengine wanafikiria kwamba ni peti za watu, lakini hizo ni vitu zina control. Ukitaka kujua hiyo kitu ni very important kwa huyu dada, hebu jaribu kuguza. Jaribu tu uende kuguza. There is a ka movie nilikuwa naona nikacheka sana. Mtu ameleta mbuzi kwa boma, lakini mbuzi haikuli nyasi. Inakula
Mbuzi haitaki nyasi.
Inakula chapati, ile chakula wanakula kwa nani?
Mbuzi inakula chapati.
Yes, ile chakula wanakula hiyo nyama nini, ndio inaletewa nini? Mbuzi. Sasa akaandika maid mwingine ambaye alisema si ni mbuzi ya kawaida. Yeye akatoka nje akaenda akakata nyasi kuletea nini? Mbuzi. Mbuzi ilipoletewa hiyo vitu ikadisappear. So mwenyewe kukuja, the first thing aliuliza, mbuzi yangu iko wapi? Watchman akauliza, akasema ule maid uliandika alienda kuleta mbuzi. Na akasema, how many times have I told you kwamba mbuzi yangu hakulangi nyasi?
Nyasi. So sio mbuzi.
Si mbuzi.
Ni mtu fulani.
Ni mtu fulani. So hizo mapete unaona zinatendeka kwa manyumba, mapusi zingine. Wewe unafikiria ni vitu ya watu, si ni paka za kawaida. Kumbe ni kitu kimewekwa pale kwa ajili ya kusaidia huyo mtu. Na ingine ndio inawapatia pesa, inawapatia umaarufu. Hata waimbaji unaona wakubwa wengi tuko na vitu vinawapatia nini? Maarufu. It was sad I listened to another gospel minister atasema kwamba tunamuona akiimba na nguvu, lakini ilifika pahali Mungu alimtoka. So Mungu alipomtoka ilibidi apelekwe pahali apatiwe kitu ambacho akikuja kwa stage kina motivate. Wewe unafikiria ako under the influence of the Holy Spirit, lakini tuko na nguvu zingine behind.
Tena Take us through, sir.
Asante.
Kwa ile ambayo uko nayo.
Sawa.
Maana huko tukiendelea kwenda deep, tutatoka nje.
tutaanza Kwa topic. Asante. Leo nataka tuzungumze kuhusu why do people pray na wanaenda kuombewa kwa watu na maisha yao haibadiliki. Mtu anatoka hapa anaenda kwa kanisa fulani anatumika, wengine wanaenda mpaka mlimani, mwingine ameenda amefunga 40 days. For example, there is an instant nilikuwa na mtu ameenda Katoloni kuomba 90 days. Alipomaliza 90 days tena akarudi 40 days, but life was not changing. Unashindwa, kwani huyu Mungu aliyesema tumuombe hasikiangi maombi? Ama maisha ambayo tuishi inahitaji tuangalike. Hata wengine saa hii tumewekelewa mikono na wachungaji mpaka nywele inatoka kwa kichwa.
Wanakuwa na kipara.
Kipara. Kwa sababu gani? Tumewekelewa, lakini maisha yetu haibadiliki. Hata wengine tumetoa sadaka, fungu la kumi, madhabihu tumezitoa kweli ndio, lakini things are not moving. So leo tunataka tuongelee kindani kwa nini mtu anaweza omba, mtu anaweza fanya hizi vitu yote vinahitajika vya kiroho, lakini maisha yako haibadiliki. Kwanza tuweke hivi, Mungu anajibingi maombi. Na maombi ni kazi, lakini inafanya kazi. Hakuna mtu anaweza engage kwa maombi kama hujajituma. Maombi si kitu ya dakika 2 na usikie kwamba kitaisha. Ni kazi, lakini inafanya nini? Kazi. Lakini hata ukiengage kwa hiyo kazi, maana hata kuna mstari mwingine kwa Biblia inasema kwamba in every labor there is profit. Katika kila kazi mna faida. So ukiengage kwa maombi ama ukiengage kutafuta ukombozi ya familia yako, inahitaji at the end of that year ukikaa chini kufanya mahesabu, iwe imeleta nini? Mabadiliko maishani mwako. Lakini ukiangalia mwaka imepita, mwaka ingine imepita, kwani Mungu wetu ni kiziwi hasikiangi maombi? Hiyo ndio swali mtu anajiuliza.
Imagine.
Lakini tuko na vitu leo tutazungumza ambavyo vinafanya watu maombi yetu hayajibiwi. Maombi yetu ni kama yanakaa kwa muda mrefu. Si kana kwamba Mungu hana uwezo. Kitu tuweke kwanza, watu waelewe. Number one, Mungu hawezi ingia pahali hajakaribishwa. Mungu huyu ni muungwana sana. Ni kama hata kwa hii studio yako. If you don't permit me to come, I will not come.
Hawezi come. Hawezi kuja.
Yes. The same same na Mungu. Mungu ametuumba sisi wote wanadamu. Lakini hukuja tu pahali ambapo amekaribishwa. Na tuko na njia zinafanya Mungu anaingilia katika maana prayer ni kuita Mungu alete kinaitwa divine intervention in your situation. Wakati unapoomba ni kuita Mungu. Mungu, hii hali niko nayo ni ngumu, nataka unisaidie. Lakini ukiona umepush kwa maombi, wachungaji wamekuwekelea mikono, sadaka umezitoa na hakuna kitu inasonga, lazima ujiite kakamiti, kamkutano.
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe ujiulize, what am I doing wrong? Nini kile nafanya kibaya ambacho kimefanya kwamba hii kinafanya nini maisha isongi? Na vile nilikuwa naambia watu hapa siku ingine, watu wangu huangamia, Isaiah 5 mstari wa 19 nasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Ni knowledge. Sasa kama saa hii vitabu unapeana watu, in this book contains information. Ukisoma hii kitabu unapata knowledge kuhusu how to fight about life. Wale wanataka kwenda kule Uarabuni, wakisoma hiyo vitabu wanajua nikienda kule Amerika, this is what I'm expecting. Nisitoke tu hapa na ujinga wa Kenya, nikifikiria Amerika iko sawa. Sasa kile kinafanya watu wanakosa kupata baraka kama maombi yako kujibiwa ni kwenda katika mahali pa maombi pasipo knowledge. Ni nini kile unapigana nacho? Kwa mfano, wewe unataka deliverance. Unataka na ujiulize unapigana na nani?
Kwanza.
Kwanza.
Oh, sio tu kwenda deliverance. Haya.
Maana unaweza kuwa unapigana na kitu kinakuzidi. That's why tuko na watu wameenda Katoloni, wakitoka kule wametoka wameenda Heaven's Gate, wakitoka kule wanakuwa wamepagawa na shida kuliko vile walifanya nini? Walienda.
Walienda.
Maana walienda kupigana na kitu ambacho hawakijui ni nini. So number one, kama kwa mfano unataka ndoa, unataka ukae chini ujiulize, nimefika miaka 38, kwa nini sijaolewa?
Lazima ujiulize.
Yes. And then piga darubini kwenyu uangalie ni nini kile kimepiganwa. Unaweza kuta kwamba tuko na msururu ya auntie, masista mpaka imefika kwa magrandparents hawakuwa kwa mandoa. Sasa utajua kwamba what I'm fighting ni hii. So tafuta knowledge kwa hiyo kitu, hii kitu kilianzia wapi?
Sasa kinapoanzia pale, utaanza kupata kuelewa. Sasa hii, kianzia pale utaanza kujua nitapigana nacho kwa njia namna gani.
Okay.
Wengine wetu tunaingiaga kwa maombi pasipo kupata prior information. Tumezungumza mambo hata ya biashara na nini hapa tukizungumzia, hata kuweka biashara yako tulisema, enda ufanye mauchunguzi kule. Unapoomba ujue ni nani wenye mji.
Yes.
Si ili kwamba ukienda pale you're not going to fight vita ambavyo hautashinda. So number one, what causes prayers not to be answered ni kitu inaitwa the spirit of disobedience.
Yes.
Watu wengi tunaishi katika roho ya kutotii. Wengine wetu, nitakuja hata zile unataka hapo mbele zitakuja tu, lakini wacha tuanze na basic disobedience. Wengine wetu vile tumeishi na wazazi yetu haijapendeza.
Okay.
Tulienda tukafanya wazazi wetu wakalia tukiwa wadogo. Then tukafikiria hiyo vitu iliwekwa kwa carpet. Wengine wetu hata si wazazi, tulifanya wale mafiansi wetu tulikuwa nao wakalia. Ule ni kijana ambaye alikuwa rough rider. Ali heartbreak mioyo za wadada. Na si mmoja, si miwili, na wakalia machozi. Kile watu hawajaelewa kwamba machozi ni silaha. Anybody, ukiona mtu amelia machozi kwa niaba yako, unaweza kuwa unafikiria imesahaulika, lakini hata mbinguni Biblia inasema tuko na kikapu ambacho machozi ya wateule inakuwa pale.
Yes.
So spirit of disobedience itakufanya mtu wa Mungu ukute kwamba maombi yako haijibiwi.
Okay.
Maana ulikuwa mtu umeasi wazazi, umeasi hata mume wako, wengine hata ni watu, maana tunazungumzanga, thank God, hii channel yako inazungumza mpaka mama ako US, 70 years anakusikiza.
Yes, yes.
Kile kinafanya unakuta hata kwa familia, umekuja umedisobey your husband, umedisobey your wife, alafu unakuja mbele za Mungu, ukienda hata kwa wachungaji kutoa sadaka, na hata kama ni mzazi, umefanya watoto wako wanaumia. You abandoned your children.
Yes.
Hii machozi inayolia ni spirit of disobedience. Ukienda mbele za Mungu unataka uombewe, hata kama ni mchungaji, hata kama utapeleka masadaka namna gani, kilio cha watoto hakiwezi ruhusu Mungu ajibu maombi yako. Machozi ya huyu mwanamke uliyemvunja moyo hayawezi ruhusu Mungu akujibu maombi. So tuanze vitu kama hizo basic kwanza. It's not about also preaching in the Bible, it's just physical world that we want to talk.
Yes.
Umekuwa ukiomba na unajua kwamba umeishi kwa roho ya disobedience. Wewe hata kutoka Kenya hukuambia hata mzazi. Wewe hata kwenda kwa hiyo ndoa huko sahi, ulitorokea kwa dirisha.
Kuna wenye wanatorokea kwa dirisha?
Yes. Tuko na wale wanaendanga kwa hizi ngoma za disco matanga, anaendanga akiendanga.
Disco matanga bado ziko?
Ziko kule sehemu za Western kwetu ziko.
Oh.
Ujaluoni huko ziko bado.
Okay.
Sasa anaenda anatokelekea kule. Hiyo unafikiria sasa, na wengine wanatoka ilhali, kama kwa mfano niliona kasichana kingine, kale kalipotea Kenya High School. Wazazi wanamngojea afike nyumbani, yeye ameenda shughuli zake. Sasa ukiendanga hivyo na school fees umeiacha pale, wewe unaweza fikiria mzazi anaweza akupa nini, kusamehe, lakini hujui kwamba alipitia nini ndio apate hizo pesa.
Yeah.
So disobedience inafanya watu wa Mungu tunapata kukwama maishani, hatuwezi songa mbele. Na hii ndio imekuwa hata wengine wanakujaga, ni mimi naonanga watu wanakuja hii kipindi yako, siwezi kataa watu wanakujaga kwa maombi pale. Lakini unakuta wengine wamekuja, wanakuja tu washughulikiwe hali yao, lakini hawataki kuelezewa ukweli ya kupata hiyo muujiza ni namna gani.
Oh.
Siku hizi unajua watu wamegeuza Mungu kuwa Mungu kama hii inaitwa lottery, bahati nasibu, SportPesa.
nasibu.
Ama kuwekelea bet.
Betika.
Mungu si wa kuwekelea bet.
Niekelee nipewe.
Yes, yes. That is how it does not happen like that. You must understand ya kwamba wengine wetu tunaishi kwa roho ya disobedience. Ndio unakuta hata kama tukienda tunataka tuombe, Mungu atuletee hii maombi yetu ipate kujibiwa, unakuta inakwama. Sababu gani? We live in disobedience.
Yes.
Na disobedience hii, mapendo, usipoelewa vizuri, utakuta umekwama mahali.
Yes.
Sasa, instruction, maombi yote kujibiwa, tuko na instruction. Na instruction namna gani? Ukishafanya uvumbuzi, mimi natokea kwetu. Kama vile nilikuwa, kabla tuingie kwa hii show, nilikwambia hii mambo yashanitokea. Kuna wakati nilifunga karibu three quarters of that year. Nakumbuka vizuri sana. Nilikuwa nilienda Januari, nikafunga 21 days.
Nikarudi kwa nyumba, haikusikika. Nikaenda nikafunga February yote. Nikakuta kwamba haijasikika. Baada ya February nikaenda 40 days. So after that nikawa naenda one week narudi nyumbani, another week narudi mlimani. Ingine naenda 21 days. Lakini nilipokuwa naomba, the more I was praying, the more the situation was getting worse.
Na unafunga na unaomba.
Naomba. Na ile ilikuwa ni ile kufunga kule kwa ajabu. Wacha hivyo, nimeenda mpaka naenda wachungaji. Siku sikuwa na mchungaji, na ikawa nachukua sadaka napelekea mchungaji, anaomba, anaombea mimi, lakini things are not moving. So siku moja Na nimeokoka mzuri Na naomba na sijakosea mtu, sijafanya dhambi.
Na umeokoka. Na unaomba.
So siku moja nikiwa nimekaa kwa nini, kwa field, nimefunga macho hivi na nikaingia kwa trance. So nikaanza kuona vitu vinaanza kudownloadiwa. Na nikaanza kuonyeshwa mpaka kwetu. Kaniambia, wewe ulienda ukakosea mzee hapa, ukakosea mamako namna hivi, alafu kitu unachopigana nacho ni hiki. Huku kwenyu tuko maroho za uchawi. Sasa this is how you are supposed to deal with it. Ilikuwa ni kama tu sinema unaiona vile unaweza fanya nini usaidika. Sasa hii haikuwa ni maombi sasa.
Ilikuwa vision.
Ilikuwa ni vision. So nilipopata hiyo kitu, hata sikukaa mlimani tena. Ilibidi niende kwanza, mzazi nisamehe, nilifanya hii.
Ulikuwa umemkosea?
Yes.
Oh, so kwa sababu ulimkosea ikafunga maombi yako.
Anga. Yes.
Ndio maana uko unajibiwa.
Yes. Mama. Alafu sasa nikaanza nikaambiwa kwamba tuko na vitu vimefanyika kwa boma yenyu. Walichimba, wachawi walikuja kafanya, na nikaonyesha spot. Hii ndio kitu kinazuia maendeleo kwenyu, hamwezi pata pesa. Ukienda pale, mkienda kuchimba pale, unakuta vitu vimewekwa kwa makaratasi. Unajua ni kitu ni trance nilionyeshwa. Imagine ndugu yangu KG, hizo vitu zilipotolewa tu hivi kak. Tukiomba nikastukia tu ni kama mzigo mzito imetolewa kwangu. And then from that day, it is the first time I went and preached somewhere, and that pastor aliniandalia revival meeting. Alikuwa nikimaliza mkutano, ilikuwa from Wednesday, ananipatia 10,000 which I had not gotten from anybody. Sikuwa na church siku hizo. 10,000. On Sunday anga imefunguka ya pesa sasa. Nikaona ameniambia hii 10,000 enda ununulie mama nini? Inaitwaje, shopping. Uingie kwa nyumba na kamatunda. Lakini nipatie majina yako. Sasa mimi nikashindwa ananipatia majina ya nini? Sasa kwenda nikaona ameandika check. Kuangalia hiyo check, the first time ya kupata 100,000. Nikashindwa. Sasa nikaanza, nilipokuja na hiyo check kwa nyumba, nikaanza nikasikia nikarudishwa vile vitu nilifanya. Na the same same preaching I was preaching, singe manage hata mtu kunibariki na 2,000. Kispirit cha rejection kilikuanga. Kuna wakati hata nilienda kuhubiri kule Bungoma siku moja, nikashikiwa kuku peke yake.
So ulikuwa under the spirit of rejection.
Rejection. Nilisukumiwa hiyo kitu na naomba kweli, naomba vizuri, unakuta injili unahubiri, yes, watu wanabarikiwa. So nilipoenda sasa nikumalizia ya Bungoma, nilienda nimetoka Nairobi, sina fare, na huyu pastor the only thing amenipatia ni jogoo, na siwezi mwambia sina fare kurudi Nairobi, na ninahitaji nirudi wapi? Nairobi.
Nairobi. Yes.
That's how dangerous that spirit had tied me. Kwa sababu I used to live in disobedience. Disobedience, hata wengine tuko na vitu vya kanisani, simple instruction. A lady alienda kule mlimani kuomba. Akaomba 21 days. Alipofika kwa nyumbani kitu haikutendeka. Mungu akamkumbusha akamwambia rudi mlimani. Sasa uendi kuomba for 21 days. Inahitaji sasa uanze kuokota matakataka takataka kwa hiyo nini? Prayer cell. Prayer center. Na umake sure unaosha for 21 good days. So that hakuwa sasa hiyo 21 hakuwa anaomba. Kazi yake ilikuwa ni kuamka asubuhi, kuokota matakataka na kila kitu. Alikuwa ameenda kuombea visa ya kwenda US na walikuwa wamemdeny that visa for six times. Alipomaliza tu obedience ya kutii kuokota hiyo matakataka 21 days ilipofika, akiwa bado ako pale akapatiwa message ikakuja, "You are supposed to go on Wednesday for an interview in the US Embassy."
Wow.
Alipoenda, na anasema alipoangaliwa, alipoenda kwa counter, aliulizwa tu swali ya ujinga, John 3:16 inasema aje? Akasema, "For God so loved the world." Akamwambia, "You qualified for the visa." Akapatiwa ile kakadi anapatiwanga. Right now she's in the US. Lakini for six times alikuwa denied. Kwa sababu gani? Alikuwa anaishi kwa roho ya disobedience. Tuko na vitu watu wengine tunasumbuliwa navyo, ni kwa sababu tunasahau tu kufanya nitty-gritties. Alafu problem ya siku hizi kizazi tuko nacho, tunajua mingi.
Hii kizazi inajua mingi. Hata ukileta instructions za Bible, hao wako 10 step ahead. Na vitu vya Mungu haitakani ukuwe 10 step, kaa kama mtoto mdogo, uelezewe ndio ufike wapi pale. So you must be able to obey vision ya mchungaji na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupatia nini? Amekupatia ufanye kazi chini yake.
So kile cha unajaribu kusema ni kuwa
Yes.
you can be a church goer,
Kabisa.
a servant of God, a clean pure Christian,
Christian,
but maombi yako ijibiwe.
Haijibiwi. Hata unafunga, unatoa sadaka zako vizuri. Unajua watu hawajajua vile Mungu yuko. If we understand the setup of God, God is a just God. Na maprayer ni namna hivi. Prayer ni kama tumeenda kwa koti ya Kenya. Judge amekaa pale, tuko na prosecutor na tuko na defense lawyer. Sasa maombi, ukienda kwa maombi sasa tumeingia inaitwa courtroom ya heaven. God is a judge, the devil is the prosecutor, Jesus is the defense lawyer. Na Mungu ni Mungu, ni wa justice. Sasa Mungu hata kujibu kwa sababu umepiga nduru ati nini? Maana shetani hajashikwa bado, bado ni umbwa tu anafanya and the Bible calls him the accuser of brethren. Sasa wewe unaenda pale kwa maombi unasema, "Baba, nataka nibarikiwe." Shetani anasema huyu anaomba hapa na alidisobey. Sasa Mungu kwa maana ni just, atajibu maombi ama hatajibu maombi? Atarender judgment, aseme huyu mtu lazima aende ajitengeneze vizuri kwa kwanza.
Hata Bible inasema before uende utoe hizo sadaka, enda kwanza kwa brother yako.
utubu kwanza
Mumalizane ndio ulete hizo sadaka.
ulete Sadaka hapo. Sasa problem yetu wengine wetu tunaruka hizo ma stages. Tunasikia kwamba kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, full of grace, we have not understood there is another part of God inaitwa justice. Na justice haiwezi kuenda inakufavor mtu mmoja. Justice ina cut katikati. Wewe uliiba, pata haki yako. Wewe ulifanya namna hivi, pata haki yako. So number two, kile kinafanya maombi yetu yasijibiwe ni kwa sababu of a renounced sin. Dhambi ambazo tulizitenda tukijificha. Siku moja mwanamke amekuja kanisani kwangu kule akiwa kwamba anataka mtoto na ameomba, amefunga. She was in around four marriages. All of them ni matajiri sana, lakini kile kilikuwa kimemzuia kukaa kwa hii ndoa ni mtoto. And the lady, KG, ni beautiful and the lady can pray. Is the one, unajua we usually have Friday prayer meetings. She can come, mnaanza saa 2, maana kesha yetu si ya praise, hapana. Tukianza maombi ni kwenda, anaweka magoti chini na ataomba up to saa 9.
Hey.
Wengine wanalala, lakini she is there crying, groaning in the spirit. But now uzazi ya mtoto hana. Kwa kutoa she was number one, kwa fungu la kumi she was number one, but nyumba yake iko kwa moto, hana mtoto. Sasa siku moja akikuja akaniambia, "Daddy, ni kama nimechoka na ni kama Mungu asikiangi maombi ya na mimi nataka niende nione kama nitajaribu mambo ya uchawi ama ni adopt mtoto." Nikaamka nikasikia tu nikiwekelee mkono nimuombee. Nilipoweka mkono namna hivi, immediately nimefunga macho nikapelekwa kwa trance na nikaambiwa, "Mwambie confess kila alifanya." Sasa nikarudisha mkono nikamuuliza, "Dada, let's go back, wacha tuachane na saa hii. Hapo nyuma umefanya nini?" Akaniambia, "Pastor, siwezi kudanganya, mimi nimetoa mimba mpaka saba na ya mwisho nilipotoa, womb yangu ilifanya nini? Ilitolewa. Na ilipotolewa hivyo ikawa kwamba siwezi pata nini. Sasa nikamwambia, sasa ukificha hizi vitu zote na unakuja mbele za Mungu, hakuna Mungu atakujibu.
Hiyo ni after womb yako imetolewa.
Tolewa. So tulipoomba na yeye, tunashukuru Mungu dada yako, lakini sahii ni matajiri, kuwafikia ni ngumu sana. Tuko na watu ambao wameweka, yani, they are very big people and they have a lot of money. Tulipoomba na yeye hivi, nikamwambia sasa fanya namna hivi, now change your prayer, come before God, anza kurenounce. Ile watu wajagundua kwamba when you do abortion, Biblia inasema namna gani? Hizo kelele zinakuanga ukienda kuomba, hizo kelele zinakuwa ukiomba zinapiga kelele mbele za Bwana. Hizo kelele za hao watoto zinakuwa ni accusation spirit.
Sasa wewe unazidi kuomba, unataka maombi, hizi kelele zinasema kwa nini alituzuia tusifanye nini? Tusiishi. And this apply kwa watu ambao wanafanya hata masturbation. Ina apply kwa watu ambao wanafanya hizi inaitwa hizi Prostitute.
Prostitute.
Sasa unakuta kwamba because when you are doing masturbation you are ejaculating, na hizo ni seeds they could bring human being. Wengine wanaenda hata hawa wanasema wanafanya wanatumia mapitu, wanatumia sijui nini hizo, hawa watoto wadogo wadogo hawa hawajaingia kwa mambo ya ndoa. What they are doing, they are killing life. Na unakuta hizi maspirit zinaenda zinakuwa na accusation katika throne ya God. Sasa wewe unapozidi kuomba unataka msaada, hizi zinasema hapana, hakutuacha tuishi. Na Mungu ni Mungu, ni wa justice. Sa mpaka siku utakuja useme naomba msamaha kwa maana nilitenda A, B, C, D. Dada aliposema namna hivyo, God is a creator of every organ. Tulipomwombea dada Jane alizaa mtoto, tumbo liliumbwa vizuri. But now nilikwambia ni watu matajiri sana. Hata kum appointment na yeye si rahisi sana.
Oh, saa hii akuje sana church.
Akuja, hawezi kuja sasa church. Sasa kule kwetu si wana sasa kile kinafanya unakuta kwamba renouncing, na wengine wetu tulienda mpaka kwa waganga.
Sasa alipata chenye
Na mimi nimekutana na watu wengi sana wanakuja kwa church pale, anasema mimi hata kwa uganga nilienda, lakini unajua hiyo sehemu ya uganga naipuuza. Maana alipoenda kwa uganga walifanya matambiko, wakatoa masadaka. Upenda usipopenda, kama huta renounce hiyo madhabahu, inakuanga ni accusation. You can go for 40 days in prayer. You can go for 90 days in prayer until you disconnect yourself. Maana kule ulijipeleka mwenyewe, hakuna mtu alikupeleka pale. Na wengine wetu sababu ya hiyo vitu unakuta kwamba tunajaribu kupenya kwa biashara, tunajaribu kupenya kwa ndoa. Hiyo madhabahu bado inasema we lay a claim to you. Bado tunakuita tu. Ulienda ukakatakatwa kwa mwili, vitu kama hizo zote, na unakuja au ukiwa mtoto hauja renounce those things. You know the same same thing, they still have effect onto you. They are laying claim over you.
So hata ukiomba?
Yes. Mpaka ufike pahali uambie Mungu nataka unikomboe. Nao kwa watu kuelewa kile ninasema vizuri, mtu anauliza swali. Mimi nimeokoka na Biblia inasema yote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
Ya kale yameisha. So ya kale yamepotelea mbali
yameisha kabisa. Sasa swali ni kwamba ulikiri Yesu na bado vitu vinatendeka. So tuko na aina mbili ya wokovu, ya kukiri na kukombolewa.
Oh, so usipokombolewa, utaomba maombi itaenda.
Yes. Yes. Ushaona pasta anahubiri injili vizuri, anafika mahali anaanguka kwa usherati. Kwa kanisa anahubiri tu vizuri, anaendelea vizuri, unakuta ameanguka kwa usherati, ameanguka kwa ulevi. Ni kwa sababu gani? Aliokoka lakini hakukombolewa kwa vitu za kwao. Kwao kulikuwa na ulevi na madhabahu kama kwetu, nilikwambia babangu alikuwa anaitwa bishop. Sio bishop ya kanisa, bishop ya pombe. Sasa nisipong'ang'ana na kutangaza kwamba hii madhabahu ya pombe haitakuwa kwangu, upende usipopenda, katika uzee wangu pale mbele utakuta kaiyo ka craving ka pombe katakuja na ukuta nimefanya nini?
Umeanza kuonja.
Yes. So watu wengi wameokoka kwa kukiri, lakini hawajaokoka kwa kukombolewa. That's why unaona tunaenda kwa kila mchungaji tukitafuta msaada. Hatuna ubaya kwa kutafuta maombi, lakini lazima ufike pale ujiite kama mkutano. Maana hata wewe mwenyewe, if you decide wherever you are na uamue kwamba mimi maisha yangu lazima ibadilike, itabadilika. I was listening to this man, anaitwa nani? Huyu alikuwa kwa kipindi cha Tahidi High, anaitwa Omosh. Omosh alikuwa mlevi chakari kabisa. Na alisema alienda mpaka kwa wachungaji wamuombee, akaenda mpaka sijui wapi wakafanya namna gani, lakini tuko na siku moja alilia mwenyewe. Akaambia, akakaa kwa mlango akasema nimechoka na hii maisha. Because sasa alifika pahali akaelewa hii kitu si ya kwangu. Na kuanzia siku hiyo alitafuta hiyo ukombozi. If you see the Omosh of Tahidi High na Omosh of today, unakuta ni watu wawili tofauti. Huyu Mungu amembadilika, amembadilisha. So kile kinasumbua watu wa Mungu KG ni kwa sababu si kwamba Mungu ajibingi maombi. Tuko na vitu watu hupuuza. Ulienda kwa uganga na unakataa kurenounce hiyo uganga.
Unakuja tu ni kama umepanguza mdomo kwa kanisani. Ni kama ule mtoto ameiba nyama kwa sufuria, alafu mama anakuja amejipanguza mdomo.
Ama anaficha huko ndani anakaa hivi.
Sasa wengine wetu tukikuja mbele za Bwana tuko hivyo. Tuko na vitu past ambayo tunajua lazima tureconcile nayo. Na hii past inatuhaunt. So utakuta you are praying, yes, you are doing what pastor is telling you to do, but things are not moving.
Zinakuzuia.
Zinakuzuia.
Zina block.
Kabisa. Kwa sababu wewe ulikataa kukombolewa. Nao ukombozi si lazima hii watu wanasema lazima ukaragae, tuseme ni mko hapo wangapi? Hapana.
Lazima uangushwe.
Ukombozi neno la Bwana kupata nafasi katika maisha yako. Yaani ni illumination. Illuminate, yani unakuta kwamba tuko na let me put it in simplicity, Yeah, deliverance.
Deliverance.
Then simplicity namna hivi. Wale ambao unaona wanabebea katika maisha, tuko na kitu walivumbua. Tuko na ka revelation walipata. So wewe ukitaka huyo ukombozi inahitaji utafute kitu. Na hiyo kitu kikimbia nacho, my friend, kitakusaidia maishani. So
Kitu gani hiyo? Mtu ako like, ni nini anaongelea?
You must come to a point useme kwamba yenyewe hii maisha nimejaribu, nataka deliverance. Then hii deliverance itapatikana ukipiga darubini ile njia tangia uzaliwe. Hata tuko na maandiko, nitaweka kastari kidogo tu. Isaiah 51 inasema, tafuteni mwangalie ni jiwe gani mlilochongwa kutoka kwalo. In other words, hii Biblia inasema kwamba tutafute tunatokea wapi. Angalia nilizaliwa wapi, naishi wapi, na hii maisha kufika hapa nimefika, ni nini kimenifanya niko hivi, na nini kinanihinda. Sasa tuko na jibu utaipata hapo, ujue kwamba nikitaka kufanya hii nifanye hivi, nitaruka pande ile. Hiyo ndio inaitwa revelation, ka kitu nakamata. Na hiyo ndio inaitwa deliverance. Hata matajiri kile kinawapatiaga breakthrough ni kupata tu ka deliverance ya idea. Alafu wanakimbia na kwa idea, wanarun nako na wanakuwa matajiri. Sasa kile kinatusumbua sisi katika maombi, hata kutafutana watu watuombee, ni vile hatujajiita kama mkutano wenyewe. Uangalie nilikuwa kwa usherati. Kama kwa mfano wewe mdada, kwa mfano umekuwa kwa usherati, kahaba, Iye, nyinyi wachawi, hizo vitu zote hauja renounce zote.
ama kwetu ni wachawi.
Hata ukienda mbele za Bwana, bado zinasimama kama mashtaka.
Sasa swali ni, sawa, zitasimama kama zitakublock. But mimi nishampokea Yesu na nishamconfess. Hao wengine, hizo vitu, I don't belong there anymore. Mbona after confessing Jesus asinipiganie?
Jesus does not fight for you kama hujapata revelation kuhusu yeye. There are two types of people ambao Yesu anapigania. Lazima uelewe huyu Yesu ni nani kwanza, hivyo ni kumkiri. Sasa kukupigania inahitaji sasa wewe ucreate platform ya Yesu kukuja. Maana Yesu hakujangi tu hivyo. You must create that platform. Na hii platform ni namna gani? Kama tuko na vitu vyote, maana tuko na vitu vitazuia Yesu kukuja. Tuko na vitu kama kwa mfano wewe ulienda kwa uchawi na hii hauja renounce. Nimekwambia kuconfess peke yake haijampatia Yesu guarantee kukuja maishani mwako. Mpaka upite hii inaitwa nini? Deliverance. Na ukitaka kujua kile nasema ni ukweli, wale mnasoma Biblia, soma the four gospel of books of the gospel. Matthew, Luke, John and Mark. Three quarters of those scriptures, it was Jesus was teaching about deliverance. Three quarter. Na hata ukitaka kuelewa vizuri, alipopatiwa mara ya kwanza sermon alihubiri ya kwanza akitoka kwa mto, alifungua pahali panaitwa Luke chapter 4 verse 8. Akasema, "The Spirit of God is upon me. He has anointed me to preach the gospel of the good news to the poor." Sasa hii gospel ya good news to the poor ilikuwa gani? Maskini wazidi kuwa maskini? Hapana. Ilikuwa watolewe katika nini? Umasikini.
Umaskini.
Akasema to set the captive free. Yesu ndiye anasema mwenyewe. Hii ilikuwa imetabiriwa na Isaya, lakini yeye mwenyewe sana anatoa profile ya kazi yake. He has come to do what? To set the captive free. Sasa asoma hizo vitabu zote, utakuta alikutana na mtu wa nguruwe, alikutana na mama ako na damu, akamkomboa.
A blind nini?
A blind hizo Place kifafa, akawakomboa.
Epilepsy, sijui inaitwa epilepsy.
So three quarters ya mahubiri ya Yesu katika hizo four gospel ilikuwa ni deliverance. Na deliverance yetu tunasema, wapendwa, si ya kugaagaa chini. Watu wanielewe vizuri sana. All of us, we come from families. Na hizi families zote zingine hazijamjua Mungu.
Zingine ziko against Mungu.
Mungu.
Yes.
Na hata wengine kama wako kwa Mungu, hata kama sisi tulizaliwa PAG, lakini tunaweka nyakati zetu tulikuwa tunaweka itikadi za Kimaragoli. Makumbusho, kunyolewa kichwa.
Na wewe ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo.
Kukunywa busa.
Busa.
Kukumbushana sijui nini.
Damu inamwaga kwa kaburi ati wanafanya 40 days makumbusho. You see, those are things ambazo zina enforce hiyo ma tradition zikae ndani ya maisha ya. Sasa wengine wanasema wameokoka lakini hizi tradition wako ndani. So usipojitenganisha na hizi vitu, Yesu hatakuja hapo.
What?
Yeah. Ndio unakuta wengine tuna struggle, tunang'ang'ana kwa maombi, tunafanya namna gani? Si kwamba Mungu ajibingi maombi, lakini Mungu kujanga wakati umecreate platform. Wacha nikusaidie kama maana leo ni kama tu tunaweka kwa Biblia kidogo. David alitenda dhambi kwa kulala na mke wa Uria. Wakazaa mtoto. Huyu mtoto akawa sasa ni mgonjwa. David akataka kuomba, akaomba na hajatubu ile dhambi alifanya nini? Alifanya.
Alifanya za zile.
Akajifuaka, Biblia inasema mfalme mzima akavaa mpaka magunia kama wale wa Repentance and Holiness. Anavaa magunia, akaomba, lakini at the end of the day the child died.
Wow.
Wakati mtoto alipokufa, Biblia inasema Daudi alioga, akakula, na akaulizwa ni kwa nini sasa mtoto amekufa uombolezi, akasema ni dhambi zangu zilifanya mtoto akafanya nini?
So Alijua.
Yes. Alijua. Baadaye, maana wakati aliona mtoto, maana alijua hata kama petition iko, kile alikuwa amekitenda kwa Mungu, hata kama Mungu ni wa rehema haikubaliki. Sasa wengine wetu tunakuja kwa Mungu, tunaficha. Kile watu wajajua mtu wa Mungu. Vile tunasema life is spiritual. You can lie to me, but you cannot lie to God.
You can lie to everyone here.
Yes.
In this studio.
Huwezi danganya shetani, huwezi danganya Mungu. Because shetani ni roho. Shetani si mtu kama sisi hivi. Shetani ni roho. He's a spirit being, anaelewa.
Ni sawa na kudanganya viewers wetu kule chenye imehappen hapa leo, lakini kamera inajua. Kamera inajua, itaingizwa kwa mashini, vitu zingine zitolewe.
Zitolewe. Kamera iko na ukweli. Hiyo simu tu, hiyo kamera yako iko na ukweli tu, inaelewa hapo ndani hao watu walidanganya hapa kitu fulani.
Iko na ukweli.
Sasa that's how God is. Na wengine wetu, the reason why tunakwama katika maisha ni kwa sababu tunafikirianga Mungu ni kama Ibacha. Mungu ni kama anko yangu, vile ulikosea yeye, unasema tu ni Mungu wa rehema. That's why unaona watu wanasema, hata wengine naonanga wakitoa very very blunt statement. When one is in Christ Jesus, he is a new creature. The old has gone. Sasa mimi hakuna hii mambo ya ukombozi na nini. Na ukiangalia mwenye anazungumza hiyo, maisha yake haireflect ile glory ya God.
Ndio ako kwa shida kabisa.
Shida Hata wale wanakuwa na vipingamizi sana kwa vitu ya Mungu, ukiangalia maisha mzuri ni wako na kitu, alafu wale wako defensive sana, tuko na kitu wanaficha. Mtu wote ambaye amejua hii life is spiritual hawezi pingana. Kama mimi vile nimepita maisha mpaka nimefika saa hii, mimi najua shetani yuko. Nimepita accident kama tatu. Gari ikaroll na mimi ndani mara tatu, Nissan. Sababu nilikuwa nataka kwenda wakati naenda kuchukua, kuhubiri kule Kitui. Mapepo kule zimetumwa hapa Kivandeni. Nissan iroll mara tatu. Siku ingine nikienda kuchukua bibi yangu, sasa tunataka tuoane. Tukifika pale Tharaka Nithi Bridge, kabla hujafika kwa hiyo bridge, karibu tukaangamie pale, mimi, my wife to be and three pastors na mamangu mzazi.
Pale.
Pale.
Wow.
Gari ikaenda ikafika tu kwa mtaro hivi, ikasimama pale, karibu tu tufike kule Tharaka Nithi Bridge. Na tuliona magari zote zilikuwa zinatufuata, zote zimesimama, wanangojea tutaangukia wapi.
Wa.
Na unajua ilitendeka namna gani? Tulikuwa kwa hiyo gari, all of a sudden kila mtu kwa hiyo gari akalala plus dereva.
Mkalalishwa.
All of us.
Mkalalishwa na mapepo.
Mapepo. Dereva amelala, mimi nimelala, wako nyuma wote. Gari Gari ikaanza kuswerve swerve kwa barabara.
Usingizi imekuja.
Thank God for women. You know women are very sensitive. Nikasikia tu Jesus, kustuka tunaona gari inacheza inacheza ndombolo kwa barabara.
Haya.
Na hiyo tu jina Jesus peke yake nilikuwa, today we could be no more. So when we talk about life is spiritual, si mchezo, hii vitu vinatendeka.
Yes.
Na wakati fulani ukiona maombi, hata ukienda ukipeleka sadaka kwa mchungaji, tafadhali enda kwa mtu. Hata mimi watu wakikuja nawaambia jitafute kwanza. Na safari tunaanza si safari ya mara moja. We must take a consecration moment ya kuingia katika maombi.
Tuanze to every day, let's just sojourn in the prayer. Kama tuko na vitu ambavyo vinakuwa kama ni vipingamizi, vifanye namna gani? Viondolewe. But you know, kizazi tuko nacho sahii, they don't want to labor in prayer.
Hawa nataka leo, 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 leo. Tumalizane leo Mungu.
Yes. Na ukiona mtu anatoa ushuhuda, tafuta ametokana na wapi na Mungu. Maana vitu havikujangi, hata wanasema Rome was not built in a day. Everything ukiona kimeanza na napatianga watu a very powerful statement. It is only the grave that starts from the top. Vitu viwili tu, kaburi na choo.
Na kisima na mtaro.
Yes.
Hizo tu vitu za kuchimbwa.
Yes. Lakini vitu vyote ambavyo vinaenda mbali vinaanzaga kule chini vikipanda juu ndio viende juu. Sasa wengine wetu we take things lightly. Tunataka tuende haraka haraka pasipo kujua kwamba lazima tuwe na safeguard.
So ukianzia juu, juu unatumbukia.
Kabisa. Na maisha yake itasambaratika.
Wewe ni kwenda unaenda ukienda.
Yes, kama saa hii kijana 24 years apate all of a sudden amepata 100 million.
Ai.
Si umemmaliza huyo kijana?
100 ama 50.
Yes. Hata tuseme tu 1 million.
Ai, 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 huyo utampata. Akili inachemuka.
Kabisa.
Ai, ai, ai.
Atafanya vitu vingine ambavyo haitafanyika hata na watu wakubwa. So when people do abortions, when people also kill, tuko na watu waliua wengine na wakasahau wakakuja kwa Mungu na haku renounce those things. Wewe unafikiria tu confession. When you confess ulisema tu Bwana niokoe, nisamehe. Lakini sasa deliverance ni ile unaenda unasema unaanza kutaja one by one. Ile kosa, maana Mungu japo alikusamehe lakini consequences zinakuanga. So hizi consequences kutoka inahitaji sasa uanze kujikuja kwa Mungu. Uanze kumwambia yenyewe nilifanya, naomba msamaha. Na ukiona hata Daudi alipofanya hiyo mambo ya Uria, ukisoma is it Psalms 52 ama ni 42 ambapo sasa anatubu 51. Psalms 51, anasema mimi nilizaliwa kwa dhambi. Sasa amejileta kwa Mungu, nisamehe, vitu kama hizo. Haya, hata Ayubu alipogongwa na vitu sana, akagongwa kabisa, mandugu zake marafiki wakamwacha. Ikafika pahali sasa, unajua hata kama alikuwa anashikilia Mungu, akaanza kuropokwa sasa. Kianzia akaanza kusema ni kama nini Mungu ni kama amemwacha. Sasa 42 ndio Mungu, 40, 38 ana, 40, 39 42 Mungu anatokezea. Anamwambia Ayubu sasa, brace yourself like a man. Sasa tusemezane. Anamuuliza swali, where were you nilipoweka misingi ya bahari? Ayubu akamjibu akasema, Mungu, nimekuwa nikisikia tu kuhusu wewe, sasa nimekuona kwa macho. Sasa maombi yatakosa kujibiwa kama tuko na vitu hauja renounce sins Kwa maisha yako na makosa ulifanya Ukalenga.
kwa maisha yako. Na ukalenga. Ukasema maana niko kwa Mungu, hiyo iliisha hivyo.
Unaweka ni kama umeficha kwa carpet chini bila kujua hiyo carpet siku moja inafanya nini? Itatolewa.
Ukaua, ukasema si niko kwa Mungu. Hiyo kuua iliisha.
Wakati Yesu alimwaga damu yake,
Lakini kuna watu wanalia kwa sababu yako. Kuna mama pahali analia kwa machozi kwa sababu yako.
Yes. Wewe umeiba mtu pesa. Umekoni watu pesa. Na umepeana maisha yako kwa Yesu. Wewe unafikiria hiyo kitu kama huta renounce, unafikiria utakuwa utashika pesa?
Never.
Because tuko na mtu ako mahali analia. Kuna scheme mwingine ilionekana inaitwa kama Desi, nini, watu wametupwa pesa zimeenda hivyo. Ama unakuta watu wamepeleka shamba mradi mahali fulani, unakuta mlikoniwa pesa. Now that man hata akikuja kuokoka baadaye utamkuta maisha yake haiko sawa.
Kabisa.
Na sometimes hata si yeye atalipa, ni watoto wake. Ushaona hata mapolisi wengi unakuta watoto wao wako namna gani, wala wanachukua hongo. Politicians wengi, look at their children.
Watu tunawachia Mungu.
So you must understand, hata huyu mtu atakuja lie mbele za Bwana, itabidi pahali akaangalia angalia baba zetu walifanya namna gani. So you go in a position ya ku renounce them na unakuta Bwana atakutenda makubwa. Then kitu kingine kinakufanya usijibiwa maombi is praying on a defiled altar.
Repeat again.
Praying on undefiled altar. Kuomba katika maombi madhabahu ambayo yamechafuliwa. Watu wengi saa hii, makanisa mengi, wachungaji wengi, madhabahu yao si vile tunafikiria yako. Wengine there are another strange power operating on that altar. Sasa wengine tunapeleka sadaka zetu kwa hizo madhabahu, tunaomba very faithfully, maana unakuta hizi church they have the best musicians, eh? Muziki ikilia pale unafikiria yes, because those people are singing there, even they are not born again. Wengine wao tu they are qualified musician.
Wengine vyombo.
Yes.
Wamepiga kwa baa usiku.
Tuko na kijana kalikuwa kanachapanga gitaa mpaka kanaweka minor.
Hey.
Lakini huyo jamaa kulala mpaka analala na bibi ya mchungaji.
What?
Lakini akikushikia gitaa hivi, hata kama wewe ni hardcore namna gani, you will cry. Na ukikutana naye na mara ya kwanza utafikiria yes. But now these people unakuta wana coordinate, maana wameitwa kwa hiyo madhabahu ili waweke muziki ionekane. That's why not every music is coming from God. So wengine kwa kutojua tunaenda tunajicommit kwa hii madhabahu. Tunatoa madhabahu sacrifice pale. We pray genuinely, not knowing ya kwamba God hawezi kuja hapo, maana God hushuka pale kama amekaribishwa, kama platform imetengenezwa kumkaribisha. Kama pale ni strange power, you will continue praying, giving. Lakini unakuta wengine waliingia kwa kanisa wakiwa na mali, wanaanza kurudi wapi?
Chini.
Na ukimfuatia udada, si ni kwamba ni mtenda dhambi. Is a very powerful worshipper. Is a very powerful prayer warrior. Lakini he is in a wrong altar.
Oh. So maombi yako inaweza kosa kujibiwa ukiwa in a wrong Okay.
Wrong altar. That's why you must be very sensitive. Nashukuru Mungu, tuko na watu Mungu huzungumzia kwa maono. Kuna watu Mungu huzungumzia kwa vision. Tuko na watu Mungu amewapatia feelings. Unaweza ingia tu mahali unakuta hewa ya hapa hainikubali kukaa hapa. Na problem yetu ndugu yangu ni kwamba wengine wetu tunapuuzanga hizi vitu.
Okay.
Tuko na wakati hata mimi nalala kama jana nilala nikaonyeshwa tuko na mama anakuja ako na kansa. Na Mungu akanipatia specific, akikuja weka mkono mahali fulani. Na mimi sikuwa najua kile kitatendeka jana. Nililala ilikuwa ni Monday, kuamkia jana Tuesday. So nikienda church nikakuta mama anakuja. Na exactly pale ananiambia nauma ni pale nilio. Mungu akaniambia, na ni Mungu alikuwa ashani prepare. Kamwambia tukaeka, alikuja kama shingo iko namna hivi. Amefunga kitambaa na nasikia uchungu.
Yes.
Tulipoomba vile nilielekezwa tu na akapona immediately, akitoka pale iko sawa. Now ninasema hivi kwa sababu gani? Most of us we may not say ya kwamba hatukuoniwa kwa hiyo madhabahu tuko. Ulienda pale kwa ndoto ukaletewa kitu. Ukaonyeshwa kwamba hata vile ibada inaendelea pale, ukaona si vizuri.
Yes.
Ama unaona huyo man of God akikuja, tuko na vile unamuona hayuko kama kawaida.
Yes.
Ama ukienda pale unakuta hata vile ibada zinaendelea, roho yako haina amani. Because Biblia inasema vizuri kwamba where the spirit of God is, there is liberty.
Yes.
Hapa ninakujanga hapa kwako nikizungumza kwa sababu naona hapa tuko na liberty, hapa tuko na Mungu.
Yes.
You feel, that's why you see we talk like this. Lakini tuko na watu kwa sababu ya kutokupuuza, unaenda unaingia kwa hii madhabahu alafu unakuta you have wasted your 10 years. Ukikuja kung'amua mwenye uliingia pale sio mwenye uko sahi. Uliingia ukiwa na ndoa, ndoa imeisha.
Ukiwa na pesa, ukiwa na kazi,
zimeisha, imeisha, watoto wamekufa,
lakini unaombanga na unamtumikia Mungu.
naombanga Unamtumikia Mungu. Wengine wako kwa hiyo madhabahu kabisa wanafanya kazi. Tuko na mzee mwingine alikuwa kwa kanisa ingine, unamkuta mpaka yeye ni kama ndiye everything. Lakini maisha ya mchungaji inaendelea, yake inateremka wapi?
Chini. Wa.
Na unakuta anaomba. So when you say kwamba tunaomba, it's like you are on a defiled altar. Madhabahu ambayo yamechafuliwa. Hapo upendo usipopenda, maombi yake itakuwa inaenda ni kama hii slab. Unaona hii slab? Inaenda inagonga, inarudi. Maana there must be an anger, anga lazima ipenetrate kwa maombi, clean ndio maombi iende.
Ikuwe clear.
Yes. Lakini sasa kama kwa hiyo iko defiled, inamaanisha kwamba umefungiwa anga. Sasa unazidi kuchapa kuchapa kuchapa, kitambo kuja kurealize, ai, iko shida.
Okay.
So that is problem number 3, why people are not getting, the prayers are not getting answered. Praying on undefiled altars.
Yes.
Madhabahu ambayo imechafuliwa. Number 4, when you come from a family which sacrificed to demonic altars. Ukitokea familia ambazo walikuwa wanafanya madhabahu ya kishetani. Tuko na madamu alinifurahisha sana, anaitwa Apostle Jacqueline kutoka Uganda.
Yes.
Uganda alikuwa, yes, she's born from Buganda Kingdom.
Yes.
The grandfather was alikuwa ndiye the high priestess of that altar. Sasa ilikuwa ni yeye achukue mamlaka Ya kufanyisha madhabahu ya nini?
Okay.
Ya kuendelesha hiyo kingdom.
Okay.
Lakini tena, it's not Buganda, it's something Buzozo something. Buzozo Kingdom. Sasa akiwa pale akaambiwa kwamba you be the high priestess. Alafu ishara ni kwamba that kingdom is controlled by a snake. Sasa ikabidi wakati alikuwa anakuwa initiated, alipelekwa kwa shrine. Hiyo shrine nyoka zikakuja na nyoka kubwa ikakuja ikajiroll kwa mwili yake, ikajiroll vizuri, kakiwa kasichana kadogo, alafu ikakaa karibu 1 hour na ikaambiwa ikaondoka kae. So ikawa kwamba yeye na nyoka haiwezi muuma. Hata mwalimu angemkosea kwa darasa, angeenda tu nje na afanye tu sss, nyoka inatokea from nowhere, anaichukua anaweka kwa shingo, anakuja nao kwa darasa. Hakuna mwalimu angeshika yeye.
Wa.
So that lady alipoingia pale, she was so powerful. I want to give you a very life testimony. She's called Jacqueline Nabutembo something. She's a very powerful apostle.
Ako Kenya?
No, ako Uganda.
Okay.
Yes.
Eish.
That lady akawa kwamba yeye ukimkosea anaenda anachukua hiyo nyoka anaweka kwa shingo. Hakuna mtu angemshika, angemfanya nini, angemshika. So na she is beautiful.
Okay.
So she gave herself into prostitution. Kwa sababu ya hiyo urembo wake na nini, na ile inaitwaje, hii sweet mouths, anavutia wanaume. Akalala na akafanya usherati. At the end of the day akacontract HIV AIDS.
Wow.
So alipo contract HIV AIDS na aka happen akaokoka. Alipo happen akaokoka, akaomba lakini ukimwi haiendi. Kafika pale inafika the latter stage. So akawa anasoma tu neno, akasoma tu neno vizuri. Akasikiza kwamba Mungu sikia maombi. Kitabu cha Psalm 62 verse 2 65 verse 2 inasema, "You that answerest prayer shall all flesh come." Akaenda siku moja akachukua viti ngapi? Tatu. Akaweka kiti moja hapa, akaweka kiti ingine hivi, akaweka ingine hapa, akakaa hapa. Sasa hiyo unajua ni hizi manyama zimeanza kutoka kwa mwili yake. Akasema, "Mungu, kama unasikianga maombi, kuja ukae hapa. Shetani, kama unasikianga maombi, kuja ufanye nini?"
Ukaa hapa.
Sasa akasema, "Kwa nyinyi wote msikizane, ule atakayechukua hii magonjwa yangu, nitamtumikia. Siku zangu nimebaki duniani. Na ninaomba kwa maana nilitumikia ufalme wa giza, niliingizwa kwa babangu, naomba msamaha. Mwenye anaweza nisamehe hizi makosa nilifanya na usherati na hizo vitu yote anisamehe na unipatie muda wa kuishi nikutumikie." Shetani, Biblia inasema kitabu cha John 10:10, yeye huja kuiba, kuua na kuangamiza. Mstari inateremka pale inasema, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima teletele. Na akasikia sauti kwa hii kiti ya Mungu ikismile ikisema, "Mwanangu, nimekuponya."
Wow.
Na huyu shetani anacheka. All of a sudden after 2 to 3 weeks, hiyo mwili wake, hizo mascale zika fall off. Now she's preaching the gospel of the kingdom.
I think tutamtafuta. Tunafaa tumtafute.
I will look for a number, maana alikuja kwa kanisa yetu ya Miracle Land. I'm talking something that happens 7 years down the line. I will look for the ule pastor Mikongojo ule alikuja hapo.
Okay.
Yeah, he came in their church. I will look for and then I will connect with him. So alipo zikafanya nini, akatoka na akaanza kuomba. But this deliverance came when she renounced kila alifanya katika Buganda Kingdom, nini, Buzozo Kingdom, ile usherati alifanya, alitubu because she had slept with over 1,000 men. Na kuna wale tena wale aliaffectia ukimwi pasipo kufanya nini?
Kujua.
Kujua. So, you know, she has brought also pain kwa familia zingine.
Wow.
Na unajua hiyo chain ya hiyo machozi ikienda hivyo, ndugu yangu, hata kama Mungu ni wa rehema, those tears will still stand as an accusation.
Yeah.
So you must come before God na uambie Mungu, "Nisamehe dhambi na makosa." Na tuko na watu wamekuja kwa Mungu, wanatokea katika hii madhabahu. Wewe unajua vizuri ulikatakatwa, haujaitubu. Wewe unajua vizuri kwamba ulienda kwa makumbusho. Unajua vizuri kwamba hata kama umeokoka, wakati inafikanga Disemba, tuko na ile mbuzi mnachinjanga. Alafu unakuja mbele za Bwana Januari, unataka Mungu akubariki hiyo mwaka. Aje?
Na uko na ni za wenyewe.
Tu Biblia